Leo ikiwa ni Agosti 23, 2024, washtakiwa 9 kesi namba 17740 ya mwaka 2024 ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, huku mshtakiwa namba 5, namba 7 na namba 8 wakiomba mahakama hiyo kuharakisha mchakato wa kesi yao kupelekwa mahakama kuu ili waweze kujua hatima yao. Wakili wa serikali Eric Mabagala amesema kuwa mnamo Agosti 21 mwaka huu 2024 walipeleka maombi mahakama kuu yenye namba 23143 ya mwaka 2024 wakiomba shauri hilo kuanza kusikilizwa, ikiwa ni pamoja na kuomba taarifa za mashahidi zisitolewe kwa umma, na kuongeza kuwa mahakama kuu kanda ya Bukoba iliridhia maombi hayo mbele ya Jaji Malata. Aidha, wakili Mabagala amesema kuwa jaji alitoa maelekezo ya kuzingatiwa baada ya maombi hayo, ambayo ni pamoja na kufichwa kwa majina na anwani za mashahidi watakapoanza kusikilizwa. Taarifa za anwani na makazi hazitachapishwa kwa umma. Baadhi ya mashahidi watasikilizwa kwa kificho na sura zao hazitaonekana wala kutajwa majina yao. Kwa upande wa mawakili wa utetezi wa mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hiyo, Mathias Rweyemamu na wakili Ponsanus Mujuni walijibu kwa niaba ya mshtakiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegoshora kuwa wanakabiliana na hoja hizo zilizotolewa mbele ya mahakama hiyo. Baada ya maelekezo hayo, upande wa jamhuri wameomba kupewa muda wa kubadilisha hati ya mashtaka ili iendane na taratibu za mahakama kuu, hivyo wakaomba kutajiwa tarehe nyingine. Washtakiwa hao wameiomba mahakama mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Yona kutajiwa kosa lao, huku akidai hawajui kwa nini wanashtakiwa, sambamba na kuiomba jamhuri kuongeza nguvu katika kukamilisha mwenendo ili waweze kujua hatima yao. Wakili wa serikali Eric Mabagala amewakumbusha shtaka lao kuwa wanakabiliwa na kosa la mauaji, ambapo tarehe 30 Mei 2024 katika eneo la Balamula kata ya Kamachumu inadaiwa walimuua mtoto Asimwe Novat kwa kukusudia. Watuhumiwa hao 9 ni Elpidius Alfred Rwegoshora miaka 49 ambaye ni padri, Novat Venant miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto Asimwe, Nurdin Amada, Ramadhani Celestine, Renyegira Alphonse, Dastan Buchard, Faswiu Athman, Gosbert Arkad na Desderi Everigist. Washtakiwa wote 9 wa kesi ya mauaji kutokana na kutokuwa na dhamana ya kosa hilo linalowakabili wamerudishwa rumande gereza la Bukoba mpaka Septemba 6, 2024 ambapo kesi hiyo itakapoitishwa tena mahakamani hapo. Mimi ni Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.